Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4, Biblia imeandika inasema maneno haya: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Hebu sema amina. Tumeona neno la msingi hapa ikieleza kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na kama watumishi wa Mungu ambao tumeitwa katika mwili wa Kristo, kila mmoja anajua vema jinsi ambavyo Mungu alimuita. Kila mmoja anaelewa. Na ndiyo maana si kila mmoja aliitwa kama mwingine. Kila mmoja aliitwa kwa namna tofauti tofauti. Lakini Mungu ni yeye yule. Na kwa namna hiyo, Biblia inaposema misingi ikiharibika, hajasema msingi ukiharibika. Misingi ni lazima ukumbuke Mungu alipokuita alikupa maagizo yapi kama msingi wa huduma yako. Hilo jambo ndio la kukumbuka sana. Ndio maana alipokuwa anaongea na watu katika kitabu cha, anaongea na Yohana katika kitabu cha Ufunuo, anawakumbusha, anamwambia angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Napomwambia angalia ni wapi ulipoanguka, maana yake angalia ni wapi ulipokosea. Si ni sawa? Ni wapi ulipokosea ndipo utengeneze, Mungu arudi kwenye misingi ile aliyokuitia. Ninyi mnakumbuka watumishi wa Mungu, Mungu haangalii kitu kingine chochote kwa mtumishi wake isipokuwa kile alichomuitia na maagizo aliyompa na mipaka aliyompa kwa ajili ya kumwakilisha chini ya jua. Amina. Haleluya. Na kila wakati utakuta Mungu alikuwa anaanza kusema na wewe kutoka mwanzo. Nakuta Mungu atasema na wewe kwa njia ya neno lake. Wengine walipewa mistari mingi ama vitabu vingi vya kusoma vya Biblia. Mungu akawa anaongea nao. Wengine Mungu alijifunua kwa ndoto, kwa maono akaongea nao. Wengine Mungu alijifunua kwa unabii, watumishi wengine wakatumiwa, wakathibitisha yale ambayo Mungu anasema na wewe. Mwisho ukaelewa kabisa Mungu anachosema na ukajua ni wapi Mungu alikokuitia. Ndio maana sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa kwa sababu hiyo, kumbuka adui naye atakufuatilia taratibu kuhakikisha usifanikiwe kusimama katika ile misingi Mungu aliyokuitia. Kuhakikisha usifanikiwe kusimama kwenye nini? Kwenye hiyo misingi Mungu aliyofanyaje? Aliyokuitia. Maana anajua ukikosea ile misingi Mungu aliyokuitia, kutembea katika hiyo, basi katika ulimwengu wa roho yeye ameshinda. Na Mungu atakuhukumu kwa sababu ya kile alichokuitia. Unapokiacha, hata kama wewe ni mtakatifu siku na mchana, utaenda kuhukumiwa kwa sababu ya kile alichokuitia kama usimami nacho vizuri. Tunaenda sawa? Bwana ni mwema, sema amina. Haleluya. Sasa wakati Mungu ananiwekea msingi wa namna hii, kumbuka anaeleza, anasema misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hajasema mwenye dhambi. Ingefaa kusema hivi, misingi ikiharibika Mungu anakuita mwenye dhambi. Hajasema namna hiyo. Ni sawa si sawa? Wangapi wananielewa? Imesema misingi ikiharibika, mwenye nini? Mwenye haki, sio mwenye dhambi. Mwenye haki atafanya nini? Wewe ni mwenye haki, umeitwa, unaelewa misingi, lakini ikaharibika.
Kwa namna moja ama uzembe, kwa namna moja umemwacha adui akaharibu ile misingi aliyokuitia. Alafu utafanya nini wewe uliye mwenye haki? Kwa unakuta wenye haki wengi wameharibiwa misingi yao, ndio maana unakuta vitu vingi vinakwama, huduma zinakwama, na huduma ikikwama moyo wako unakosa furaha. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Misingi ikianza kuharibika, ishara ya kwanza utakayoona furaha ya Mungu haipo, amani ya Mungu haiko. Unabaki unajikaza kiume. Ni sawa si sawa? Kuna vitu ambavyo automatically unavianza kuviona kwenye moyo wako, hauvioni tena. Mwanzo ulipokuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu, ulikuwa unaona umejaa furaha. Hata kama mambo magumu yanakuja mbele yako, unajua imani inatenda kazi. Maana imani kazi yake ni kuona katika roho. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Unapoomba unaona vitu vinakwenda kupinzana na wewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukiomba unaona njia ya kupita. Unasimama kwenye hiyo njia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama vinakataa, lakini nawaambia waumini wako tutapita hapa. Na unapowaambia baada ya muda njia hiyo inafunguka. Wanasema hakika tuna mtumishi ambaye Mungu ametupa kwenye madhabahu yake. Njia hiyo ikiharibika, huoni kwenye ulimwengu wa roho, huoni kwenye ulimwengu wako wa roho. Mateso yanapokuja unabaki kuhuzunika kama washirika wanavyohuzunika, maana huna majibu, njia yako imeharibika. Kongamano hili litakusawazisha urudi kwenye njia yako. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu, wakati naweka msingi huu, nataka niseme Mungu hafanyagi kazi ya hasara. Mungu hawezi kukuchagua leo kesho akakutupa. Na Mungu haachagi wanadamu. Wanadamu ndio wanamwachaga nani? Mungu. Kumbuka hiyo wakati wote. Na Mungu hana tabia ya kusimanga watumishi wake ama kuwanyanyasa. Mungu ana tabia ya kulea na kuongoza na kuwaelekeza njia ipasayo kuifuata. Kwa hiyo ndio maana kabla mwaka huu haujaisha, Mungu ametuita pamoja, lengo aseme na roho yako ili urudi kwenye njia, wale ambao wameacha njia na wale ambao bado wako kwenye njia waboreshwe njia zao, viwango vyao viende kama mwaka wanavyokwenda kwisha, na we kiwango kile ulichotumika kiharibike, uvuke hiyo level uende level nyingine. Maana kwa Mungu kuna kutembea, kuna level, kuna hatua. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Mungu anaimarisha hatua yako uende kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mambo ya msingi sana ambayo naanza kuyasema. Moja, wakati Mungu ananieleza mambo haya, akaniambia wako wachungaji wengi baadhi yao walioacha njia. Wako wengi baadhi yao ambao waliacha nini? Njia ya Mungu aliyowaitia. Ndio maana akasema kila mtu aliyeitwa anajua njia yake. Anajua na mipaka yake, anajua na miiko yake. Baadhi yao waliacha hiyo njia Mungu aliyowaitia. Na lengo lake, adui akaja kwa mbinu ya hali ya juu sana. Akaanza kushika brain za watu, kushika fahamu za watu. Hivyo wakaanza kutafuta mapato ya kibinadamu ndani ya kanisa. Adui ni mwerevu sana. Ndio maana hata Biblia inasema iweni werevu kama nyoka. Kwa hiyo nyoka ni mwerevu. Alipoona mtu yote aliyeitwa anazungukwa na uungu wa Mungu, shetani hawezi kumvamia. Ila adui shetani na mawakala wake wanatumia mbinu za kujua mtu huyu anataka nini. Mtu huyu, mtumishi huyu ambaye anatutesa, anazuia njia zetu, ana mapungufu gani? Anapenda nini? Kwa hiyo Anaanza kudili na wewe, hata kama ni miaka 5, miaka 10, ataanza kudili na wewe. Na usipokuwa mwangalifu, kuna siku atakunasa, na ananasa ufahamu wako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Bwana akaniambia baadhi ya wengi ya watumishi Mungu aliyowaita waliacha njia, wakatafuta mapato kibinadamu ndani ya makanisa wanayoongoza. Na Mungu akaniambia na mimi nikaondoka. Maana Mungu anatembea katika njia aliyokuelekeza. Mungu alipowaambia wana Israeli, mtatembea jangwani, mnakwenda nchi ya ahadi. Kwa sababu Mungu ndio aliyowaelekeza hilo jangwa, wana wa Israeli wapite jangwa. Hakuna mvua jangwani, hakuna majani. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na ng'ombe. Jangwani hakuna maji. Lakini kwa sababu Mungu aliwaambia nitakuwa pamoja nanyi, na wasomaji wa Biblia wanajua Mungu aliwakilishwa na nani? Aliwakilishwa na wingu pale kama ishara, si ndio? Na usiku aliwakilishwa na nini ndugu zangu? Na nguzo ya moto. Na katika ulimwengu wao wa jeshi lao kulikuwa na malaika maalum, sawasawa na kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 23, ambapo mtumishi wa Mungu alipomwona yule malaika akasema, wewe huu upande wetu au upande wa adui? Akasema, la, mimi nilikuja niliabiri jeshi la Bwana, niliamiri wa jeshi la Bwana. Maana yake siko upande wenu wala siko upande wa Bwana, niko upande wenu. Kama mtakaa upande wa Mungu nitakuwa upande wenu. Na Mungu anasemaje? Nimemtuma malaika akutangulie mbele yako, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe dhambi zenu. Je, malaika anasamehe watu dhambi? Kwa sababu akasema wala hata wasamehe dhambi zenu, kwa sababu jina langu Mungu liko ndani yake. Kwa hiyo Mungu alipoongoza wana wa Israeli kutoka baada ya bahari ya Shamu kuanza kukabiliana na jangwa kuelekea nchi ya ahadi ambayo hawajui ni kilomita ngapi, maana ni first time wa kupita hapo, mara ya kwanza, hawana uzoefu wa jangwani. Lakini Mungu aliwaelekeza hiyo njia, wakapita jangwani. Mungu alikuwa pamoja nao kwenye hiyo njia, kwa sababu mwenye njia ni yeye, alitaka wapite hapo. Mungu akawa pamoja nao, ambayo inamaanisha watumishi wanapoitwa utapewa miko, taratibu, njia ya huduma yako. Hiyo ndio njia ambayo unapopita, hata unapoona njaa, unapoona maumivu, unapoona masukosuko, unapoona Washami, unapoona Wamedi, unapoona watu wanaopingana na wewe katika huduma yako, unapomuita Mungu kwa sababu umesimama kwenye njia, anatokezea katikati yako, maana unaijua njia uliyoitiwa. Adui akawaonyesha, kaanza baadhi yenu kutafuta mapato kwa njia ya kibinadamu kupitia kanisa, na Mungu akaondoka kwenye hiyo njia, akaondoka. Lakini wewe bado ni mwenye haki. Lakini unaona kabisa kwenye moyo wako amani ile iliyobubujika kama mtoto mdogo, amani ya kumpenda Mungu anaposema na wewe na kumuona akithibitika, unaona hayupo, amani na inapotea. Maana mkuu wa amani ni Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho wake ndani yako. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Waebrania, tuchukue hatua fulani, sura ile ya 8, tunapoweka misingi ya neno hili itatusaidia watumishi wa Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 8, tukisoma ule mstari wa 9, Biblia inaandika inasema hivi: kwa sababu, akianzia mstari ule wa 8 anasema, halitakuwa kama lile agano lililoagana na baba zao katika siku ile nililowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Angalia mstari wa 7, mstari wa 9. Wa 9 ndio. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Kwa sababu hawakudumu katika misingi niliyowaitia. Hawa ni wana wa Israeli. Hawa walitengwa na Mungu kuwa taifa lao, taifa la Mungu. Mungu alikuwa baba yao. Kwa sababu hawakudumu katika agano nililowaitia, katika ile misingi niliyomwitia kila moja. Kwa sababu hawakudumu katika ile agano, mimi nami, Mungu asema, nami mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Si kwamba hawawi taifa la Mungu, wanakuwa taifa la Mungu, lakini wenye hasara, hawapati kile ambacho Mungu alitaka wapate. Hawalindwi kama Mungu alivyotaka walindwe. Nini matokeo yake? Hebu tuende kidogo. Mungu alikuita kwa nguvu kubwa sana. Kila mmoja aliyoko mahali hapa ambaye anajua aliitwa, Mungu alikuita kwa nguvu kubwa sana. Na mkawa watu wa kuheshimika sana. Kila mtu aliwapenda. Hakuna mtu asiyempenda Mungu. Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako, watu watakupenda. Hawakupendi kwa sababu ya umbo lako na sura yako na lugha yako na kabila lako na utaifa wako. Wanakupenda kwa sababu una Mungu ndani yako. Kila kitu kina attract kwa Mungu. Iwe ni mlevi, iwe ni mtu mwenye tabia yote, muulize hata sasa. Mwambie Mungu atatusaidia tu. Na anajua anafanya vibaya, lakini anampenda Mungu. Kwa hiyo mtumishi aliyetengwa, Bwana ananiambia alikuita kwa nguvu kubwa sana. Na watu walikupenda kwa sababu uungu wa Mungu ulikuwa unavuta hao watu bila wao kujua, wanavuta ndani yako. Na kama hujawekewa kitu cha tofauti, unakuwaje mtumishi? Lazima mtumishi unawekewa kitu cha tofauti ili watu wanapoona waone tofauti wa mwanadamu wa kawaida na mtumishi wa Mungu aliyetengwa. Tunaenda sawa? Na kitu hicho kinakuwaga ni uadui mkubwa kwa maajenti, uadui mkubwa kwa shetani. Lakini Bwana akaniambia kila mtu aliwapenda, na walipoona namna hii, lakini walipoona huduma zingine, walipoanza kuona watumishi wengine wanafanikiwa, wewe bado hujafanikiwa. Mindset yako, ufahamu wako, ukaanza kuangalia, kwa nini hao wafanikiwe, mimi bado? Ndio namtumikia Mungu na Mungu anajifunua kwangu, anajifunua kwako, na watu wanakupenda na unaona una kitu cha Mungu. Lakini kama kaswali kakaachiwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu natazamishwa watumishi waliofanikiwa, huduma zilizofanikiwa, hawa walitumia nini? Kwa nini isiwe mimi? Kutoka hapo mkaanza kuiga kutaka kutembea kama watumishi wale waliofanikiwa. Njia ikaanza kuharibika. Aliyekupa kibali mpaka kufika hapo kutoka from zero alikuwa nani? Alianza kukutambulisha kwa watu, wakajua una kitu cha kuwasaidia watu na ni cha pekee. Ni nani? Leo unaanza kuangalia una tofauti gani na wana wa Israeli? Mungu alikuwa mfalme wao, kiongozi wao, ni taifa lake. Ikafika mahali wakaangalia mataifa mengine wanavyofanikiwa, wakaangalia mataifa mengine wana wafalme, wao hawana mfalme. Wanaambiwa Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio mfalme wetu, lakini hawamuoni. Wakaanza kusema na sisi tunataka tuwe kama mataifa mengine, tuchagulieni kiongozi. Adui akavuruga fahamu zao za kiroho. Kutoka hapo Mungu akamwambia Samueli, wasikilize, maana hao wamekengeuka, misingi imeharibika. Unajua kilichoendelea baada hapo? Hata yule ambao walichaguliwa ambao ni Sauli, nao walijua mwisho wake ulivyokuwa. Kwa Mungu akaniambia baadhi ya watu wengi ya watumishi wangu Wakaanza kuangalia, wamepata kibali kwangu mimi Mungu, wanajua misingi niliyowaitia, wakaona watu wanawapenda na wanawasaidia, lakini wakaangalia huduma zingine zilizofanikiwa, waangalia watumishi wengine walivyofanikiwa, ghafla wakaanza kuniacha. Kama kunisikia, wakaanza kunisikia kwa mbali. Na jambo hilo likawa chukizo machoni pa Mungu. Bwana akaambia, unapoanza kongamano hilo, waambie wanirudie mimi kwenye misingi yao niliyowaitia. Warudi kwa toba, warudi kwa kilio, ili waanze kama mimi Mungu niliwaita mwanzo. Ndipo mauti zitaondoka kwenye miji yao, ndipo mauti zitaondoka kwenye huduma zao. Ndio maana huduma zao asilimia kubwa unakuta kila wakati mauti kwenye makanisa yao na hata kwenye familia zao. Bwana akaniambia watakaporudi kwenye njia kama mwanzo, kaniambia maana niliwawekea msingi wangu. Ndio maana wakaanza kupata kibali kwa watu sana. Hawakupata kwanza pesa, walipata kwanza kibali kwa wanadamu. Biblia inasema upate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu ana utaratibu wa misingi yake. Watu wengi wamepotoshwa na injili za adui, wakafikiri tu ukianza kumtumikia Mungu ni kufanikiwa. Hapana. Biblia inaambia katika kitabu cha Methali na kitabu cha Luka, nafikiri Luka 6:33, utafuteni kwanza, 6:33 Luka nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Hajaanza na kuzidisha, alianza na kwanza. Anaposema kwanza ni namba moja. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Na kitabu cha Methali sura ya 3 inaeleza, nasema upate kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu, ama mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumishi, msingi wa kwanza Mungu anayekupa unapoanza, unaweza ukaanza ukiwa maskini sana, ama unaweza ukaanza, inategemea Mungu anataka kukuangalia upande gani ili akusaidie baadaye huduma yako ama misingi hiyo Mungu aliyokuwekea isiweze kuyumbishwa na adui. Unaweza akakuita ukiwa na mali zako, anaweza akakupima kwenye mali zako na baadaye akakwambia tengeneza kanisa, fanya hivi na mali zako. Anakuletea kondoo ambao hawana hata nguvu, si ndio? Hata mavazi hawana, wewe ndio una nafuu mwaya. Kwa hiyo kutwa Mungu anaambia msaidie huyu. Wewe unaona zitarudi kesho, msaidie huyu. Kumbe Mungu anashughulika na msingi. Si ni sawa? Hayo si mnayajua? Mwisho wa siku, unajua mwisho wa siku kumbe Mungu anaangalia ndani ya huo msingi ambao ulikuwa nao wa baraka. Si kwamba anakuja kukunyang'anya, anatumia hizo baraka kukujenga wewe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimeona baadhi ya watumishi ambao wengine walinijia wakaniuliza hilo swali. Niambia pastor, nikamwambia ndio. Naomba unisaidie jambo hili. Nikamwambia kuna nini? Mimi niliitwa na Mungu, na kabla sijaitwa nilifanya shughuli zangu hivi na hivi, nikapanuka, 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 nikawekeza. Ujua pia nina watoto. Nikamwambia yes, lazima uweke msingi mzuri pia kwa ajili ya familia yako. Anasema lakini Bwana Mungu aliponitenga sasa na nikajua ni Mungu, akaniita kwenye utumishi. Unajua kilichotokea? Nikamwambia nini? Mzee, nakwambia sasa hivi sina mali. Nikamwambia zimeenda wapi? Umeibiwa? Akaniambia hapana, Kila wakati nikiomba, nikaa kwenye maombi, Mungu analetea wahitaji. Hawa washirika, wengine wengine, ananiambia fanya hivi. Wengine sasa hawana nguvu, ananiambia wewe malizia hii jengo, malizia hiki, nenda nunua viti, naleta. Yeye anafurahi, anaona basi Mungu atambariki. Baada ya hapo kumalizika kila kitu, Mungu akanyamaza kimya. Naye akawa muhitaji. Kanisa ni uhitaji na yeye ni muhitaji. Roho ikaanza kumsumbua. Sasa asipoangalia atafundisha kwa hasira kanisani. Unaanza kuharibu msingi wewe. Mungu atusaidie. Unataka niseme kidogo hapo? Sasa nikamwona tayari ana uchungu. Ni kama Mungu amekuja kumfilisi. Anasema sielewi, maana nilianza nilikuwa na nafasi. Na Mungu kabisa alisema na mimi. Na nikatumia hiki, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikasaidia hivi, kanisa likakaa vizuri na watu wakafurahia. Nikamwambia sawa. Mwisho sasa sina kitu, napati nahangaika. Nikamwambia oh. Sasa nimekosea wapi pastor? Ndio nimekuja kwako unisaidie, nimekosea wapi? Nikainamisha kichwa changu hivi nikamwambia, na mimi nakuuliza, kwani wewe umekosea wapi? Nikamwambia kwani wewe umekosea wapi? Nikamwambia sioni kosa langu, lakini moyo wangu umeumia. Nikamwambia umeumia kwa sababu wewe ulitegemea umetoa unazidishiwa. Biblia inasema atoae apandae atavuna. Akasema ndio, si ndio Biblia inasema hivi? Nikamwambia ndio, kwa washirika ni sawa, lakini wewe lazima Mungu akutengeneze. Sasa angekutengenezea wapi my friend? Nikamwambia sasa swali la pili. Ili asema sasa naona kama Mungu ameniacha. Nikamwambia hajakuacha. Ila wewe unataka kuharibu msingi. Utakaje kuharibu msingi? Nikamwambia sikiliza, nataka kuharibu msingi sasa hivi naona huna amani. Akaniambia yeye bwana, sasa ninaomba sasa ni kama amenyamaza. Nikamwambia wewe ni nani alikwambia kwamba ukitoa unarudishiwa saa hiyo hiyo? Akasema si Biblia imeniambia. Nikamwambia sawa, kwa washirika ni sawa, kwa wewe unayeandaliwa haiwezi kuja haraka hivyo. Wewe ukitoa unazidishiwa vya rohoni. Umeelewa kitu nimesema? Mtumishi anapoanza kujaribiwa kwa mali, usifikiri atakurudishia mali. Yeye amekupa mali roho za wanadamu. Ndio maana amekupa kibali kwa ajili ya wanadamu kujua Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa kama yuko pamoja na wewe, lazima aachilie matirio yake ndani yako ya kuwasaidia hao wanaokukusanyia. Sasa lazima ule gharama. Gharama gani? Lazima ule gharama. Gharama gani? Mungu atakujaribu kwa vile vitu ulivyo navyo. Biblia inasema atakupima. Sio kukuumiza, atakupima. Kitu kinachopimwa kiwe balance. Kama kijawa balance, umekaa sana kwenye mali, ataondoa taratibu, tena kwa sauti yake, ambayo kesho utasema ni shetani. Ndio maana yule ndugu akaniambia hakika ni Mungu alikuwa ananisemesha. Lakini kutoka hapo sadaka zenyewe kanisani hazitoki. Watu wenyewe bado hawajaanza kubarikiwa. Nikamwambia lakini una kibali kwao? Akasema tena kanisa limekuwa kubwa, watu wanaongezeka na ninawahudumia. Nikamwambia basi umepewa vitu vya thamani. Wanafikiri Mungu anakupa nini? Na kila kitu kwa Mungu hauna cha bure. Ndio maana ukikaa baada ya muda unakaa siku mbili tatu unakula unakunywa na unajisikia vizuri. Siku ya 4 ya 5 mambo yanakuja gi. Ukikaa unaona umebeba kuni. Mungu anakuambia kaa kwenye maombi siku 3. Unajua saa ile ulitaka kwenda kutembea unaziwiwa pale kama kuku aliyofungwa. Unaanza kuomba, unafunga na kuomba, Mungu anakupa kaufunuo. Ukija unawasaidia watu. Wewe unapewa vitu vya rohoni, wewe unawapa watu waweze kusaidika. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Kuna kitu unanielewa? Kuna neno liko kwenye Zaburi nafikiri 12 linaeleza juu ya fedha. Linaeleza juu ya fedha. Na pia kitabu cha Ayubu nafikiri 22 au 21. 22 21. Si ndio? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Si ndio?
Haianzi na mema ya kujilie. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Alafu mstari wa 25 anasema naye Mwenyezi atakuwa fedha ya thamani kwako. Soma hilo neno. Ayubu 22 na ule mstari wa 25. Ukianza na ule mstari wa huo 25 kuanzia ule wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, si ndio? Ndivyo mema yatakavyo kujia. Alafu mstari wa 25 anasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Sasa sisi watumishi, unafikiri Mungu atakuandalia wapi? Mungu aliwaandaa wana wa Israeli jangwani. Alipomuita Daudi akamkorofisha na mfalme Sauli, wakataka kumuua, wakakimbizana maporini kweli kweli. Ndio ilikuwa kuandaliwa kwake. Si ni sawa? Wewe utaandaliwa wapi? Kuitwa na Mungu, unaona vision yako, jinsi Mungu anavyokuita na kazi utakayokuja kuifanya. Kama umeitwa mwinjilisti, utaona wakati bado hujatengwa kuwa mwinjilisti, ndoto zako naona unahubiri maelfu ya watu nje na kuwaleta kwa Kristo. Kama umeitwa kuwa nabii, utaona makundi ya watu yanakuja. Alafu kinywa chako Mungu anakitumia kuwajibu watu shida zao na wanarudi kwao. Sasa kama umeitwa kuwa mchungaji ama mtume, utaona unafungua kazi ya Mungu inaendelea, alafu unakabidhi watu, unaenda kwenye maeneo mengine. Mahali ambapo watu wanasema ni pagumu, wewe ukienda ni kama tu mtu anakula ndizi. Unahubiri tu, unaona roho za watu zinakukimbilia. Ujue una roho ya utume. Mtume ana mamlaka ya kupambana na ufalme wote uliokaa mahali popote. Ukiwa ni mchungaji, utaona tu unafungua kanisa, unalea watu, lakini bado hujaanza kazi ya kanisa. Ni sawa si sawa? Kama ni mwalimu, utaona unafundisha makongamano, unafundisha watu ndani ya kanisa, na watu neno la Mungu linasambaa vizuri. Utaona na maandiko mengi yenye neema ya Mungu, ufunuo wa neno la Mungu. Hayo unayaona kabla hujatengwa. Mungu anapoanza kukutenga, ataanza kukuthibitisha hata kwa watu wengine wasiokujua. Mungu anakuja kukufundishia kwa vitendo shambani mwake. Umenielewa? Chuoni unaweza kaenda chuo, na ni jambo zuri kwenda chuoni. Na mimi nilikwenda chuo zaidi ya chuo kimoja. Biblia inasema mtakeni sana elimu. Lazima ujue wanadamu wanaendaje. Wale waliopewa neema kufundisha vyuo wanaendaje, wanakuwekezea nini, lakini hakitaruka mipaka ya Mungu aliyekuitia. Ni sawa si sawa? Sema amina kama unanielewa. Lakini Mungu anapokuita na kuambia nenda kafanye kazi yangu Maswa, nenda Kigoma, nenda Mtwara, na akakuonyesha mahali. Mtwara ni kubwa, lazima kuonyesha mahali, kama ni kijiji ama mtaa ama ni kata ama ni wilaya, utakwenda. Utapokwenda unakwenda kwa sauti ya Mungu, na utaona zile ishara Mungu aliyokuambia nenda hapo. Unaanza kuona zile ishara Mungu yuko pamoja na wewe, maana huo ndio msingi wake. Sasa ngoja nikwambie, ukianza kuseto, ukianza sasa kumiliki hiyo huduma, sasa watu wanajua uko pale, na serikali imejua uko pale, makanisa mengine nayo yamejua, watumishi wengine nao wamejua uko pale. Sikiliza, ndipo Mungu anapoanza kukufundisha juu ya wito wako ili uende juu sana. Atakufundishia ukiwa pale. Sasa akikufundishia ukiwa pale, sikiliza, utaona kibali kikubwa Mungu anakupa juu ya roho za watu. Utaona hutatumia nguvu nyingi sana kuomba. Ikiwa amekuitia kufungua watu, utaona nguvu nyingi sana. Kama amekuita kufungua watu kwa neno lake, utafundisha kidogo tu, utaona watu wanafunguka. Hujawawekea hata mkono, maana Mungu anafanya kazi kwa neno lake.
Mungu analiangalia neno lake apate kulithibitisha. Neno lake halitamrudia bure. Ni neno lake. Sasa watu wataanza kuja. Hao watu wanapokuja kanisani kwako, wanaweza wakawa 7, wanaweza wakawa 8, wanaweza wakawa 10. Hao 10 kila moja hapo elewa na kifungo chake. Na Mungu atatumia watu hao hao kukuinua wewe. Na watu hao hao wasipoelewa msingi wako watakushusha kiwango chako. Sikilize. Sasa natoa mfano. Mungu ana mafundisho mengi sana ya namna ya kumtengeneza mtumishi wake akiwa kwenye kituo. Mungu alianza kumtengeneza Musa akiwa tayari amemtoa kule kwa Yethro, anakwenda kwenye kituo cha kazi, wachukue wana wa Israeli wapeleke nchi ya ahadi. Ameenda kwenye kituo. Kufika kwenye kituo ndio akaanza mapambano kwenye kituo. Ni sawa si sawa? Na wanamkataa kwenye nini? Kwenye kituo. Unajua, ngoja nikwambie bwana, watu wengine kule ambao wanaandaliwa kabla hawajatengwa, utawasikia kama wale watu ambao wana wa manabii wa Biblia anasema. Huko wanasema, bwana, unajua bwana wako leo atakutoa wewe. Anamwambia Elisha. Elia wakati anamwambia Elisha juu ya Elia. Wanaona maono lakini bado hawajatengenezwa. Unajua wewe bwana wako atakutoa leo. Elisha anamwambiaje? Najua, nyamazeni. Sio kwamba naongea ongea, nyamazeni. Ukianza kufundishwa utafundishwa discipline. Kuna vitu Mungu atasema na wewe juu ya kanisa, hautakiwi kuvisema ndani ya kanisa. Hivyo ni vya kwako na Mungu, uvishughulikie. Atasema juu yako na viongozi wako, yuko hivi, yuko hivi, alafu anakuambia hii muombee, pambana na hii roho, usimwambie. Lakini wale ambao bado hawajatengwa, wakiona tu maono kidogo anakimbia. Basi niliona ndoto. Nikwambie mama fulani ni mchawi. Sasa wewe kama unaufahamu wa kiroho unamwambia najua, nyamaza. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu anaanza kufundisha discipline. Vinginevyo wachawi wako wengi, walevi wako, majambazi wako wengi, waongo wako wengi, matapeli wangeuawa na Mungu, maana hasira ya Mungu ikiwaka hakuna anayeweza kuzuia, lakini anawaacha wanaishi. Alafu leo wanainuliwa kidogo unaanza kutishia watu. Ndio maana nimemwona mafulani yuko hapa. Hebu simama fulani. Wewe Mungu ameniambia. Wewe ni mwana wa manabii, bado hujatengwa. Ukitengwa unafundishwa shule yake. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo unapoitwa shule yako unafundishiwa pale. Pale. Unaona mtu ambaye ametumwa na adui kuja kupambana na wewe. Na Mungu anakuambia katika ulimwengu wa roho, huyu asubuhi atakuwa hivi, 1 2 3. Ukiamka unaweza kaamka na hasira za kwenu. Hanijui mimi. Biblia inasema atini mamlaka. Unakuja na Biblia na maandiko ambayo Mungu hajakupa. Mungu anambia, hawa ni wana wa nabii kabla hawajatengwa. Wewe nimekutenga. Lazima nikupe hekima yangu. Watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia 7. Kwa sababu nimeelewa. Hivyo nanielewa kitu nasema watumishi wa Mungu? Nanielewa? Saa nyingine Mungu anaachilia ile nguvu ije pambane na wewe. Alafu ijulikane wanaomtumikia Mungu wa kweli na wasiomtumikia Mungu wa kweli. Ndipo wale watu watakuja kukiri kwa vinywa vyao, hakika tumeona mtu huyu yuko na Mungu aliye hai. Kwa sababu ameshindana naye na amewajua, hakushindana nao, akashindana nao kwenye ulimwengu wa roho, zile roho zikapigwa, wao wakasalimu kwa Yesu Kristo, wakarudi kuwa ushuhuda, huduma yako ikainuliwa juu. Sema amina watumishi wa Bwana. Sasa usifikiri ni vitu vya kudandia. Utapata jumbe nyingi sana. Nyingi sana. Na watu wengi ndio wameharibu misingi yao kutoka hapo. Na nani wenye haki? Na ni Mungu amesema nao. Mungu anasema hivi, nitalijenga kanisa langu, sio la kwako, sio la kwangu, sio la askofu wangu, sio la askofu wako. Nitalijenga kanisa langu na malango ya adui halitaliweza.
Tena anasema malango ya kuzimu. Sio mlango moja, sio miwili, sio mitano, sio 10. Iko mingi inayolitafuta kanisa, lakini analijenga. Sasa nisikilize. Kwa hiyo ukiwa na baraka zako kama yule bwana alionijia, Mungu akanisaidia, nikamwambia Mungu nisaidie, maana na mimi nikikosea hapa mtu huyu anaweza kuharibiwa na adui. Utaona mali zako natoa, Mungu anaambia fanya, unafanya, unasukuma singine, fanya, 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 fanya hivi, mara zikaisha. Zikafanyaje? Lakini utaona umejaa Roho Mtakatifu. Ukifundisha unaona kiwango chako kiko juu. Watu wanakushangaa, nasema jamani. Ukiona watu wanatoka kanisani sema leo Mungu amezungumza na pastor, basi Mungu akutunze tu. Ukisikia Mungu anakutunza tu, maana amezungumza nami, mwambie Mungu akubariki. Watu wale wanaanza kasi ya kwenda mahali wanatakiwa kwenda katika ulimwengu wa roho. Ndio wameanza kushika njia ambayo Mungu anataka. Ndio maana anaongea kupitia kinywa chako. Wale watu hutawaambia niombeeni, hata kama wako watano, wataanza kushika nafasi kwa Roho Mtakatifu kukuombea. Hii ya kusema jamani nifungeni na kuomba ni sawa, ni taratibu unaweza kaweka watu kujitiisha kwa Mungu ili kuomba, lakini kuna vitu ambao unaweka kwenye msingi Mungu anayekupa vinakuja online, vinakuja vyenyewe, vinaingia kwako, vinaingia kwa kanisa, kwenye mwili wa Kristo, Kristo akiwa ndio mjenzi mkuu wa kanisa. Baada ya hapo unajua limejipanga kanisa, unakwenda hatua. Hata kama yanakuja mambo magumu unayaona kwenye ulimwengu wa roho. Nasema yanakuja kwa njia moja, hapa tutapita hapa, wana wa Mungu, hapa tutapita hapa. Inapita jangwani, hakuna chai, hakuna maji, hakuna chakula. Wana wa Israeli wanalalamika, na ndio kawaida washirika, maana hawajaitwa kama wewe. Na wewe wasikuambukizie kulalamika kwao, wala wasikuambukizie uchungu wao. Wewe ndiye baba yao, wewe ndiye mlezi wao, umetengwa kwa ajili yao. Shida zao zipeleke kwa Kristo, maana una msingi wa kusikilizwa na Mungu. Unapomsikiliza Mungu utaona atakupa neno. Neno tu linatokea pa, kama ni Kumbukumbu la Torati, ama ni Joshua, ama Waebrania, ama Maombolezo, atakupa ile neno. Ukilisoma ghafla ndani yako linaanza. Biblia inasema yale mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha yote. Maana yake unapata ufunuo kwa Kiswahili, unapata ufahamu mpana wa andiko hilo hilo. Ukisimama nalo, sio wewe sasa unaongea, ni Roho wa Mungu amekushika, anaongea kupitia lile neno, anaongea na roho za wale watu, anaongea na roho za wale watu. Ukimaliza ibada unasema, unaona mtu anasema matatizo yangu yameisha Bwana, leo nimejua Mungu amesema na mimi. Na akitoka kweli njia zimefunguka. Na zikifunguka, sikiliza, usianze, utaanza, wanaweza wakaanza kubarikiwa, wanaweza kuanza kuinuliwa. Nataka nikwambie usiwe na tamaa na vitu vya watu. Ukitaka kwenda njia yako haraka ya kuwa milionea wa Kristo, hebu sema amina kama unanielewa. Usitamani vitu vya washirika. Wacha wabarikiwe, na wanapobarikiwa waonyeshe moyo wako unavyofurahi. Kama watu wanabarikiwa, moyo wako haufurahi, pastor, nataka nikusaidie jambo moja. Haujatenda dhambi, ila unajikwamisha kwenye kifungo cha kutokufanikiwa. Ukiona mshirika amejenga nyumba nzuri, ni mshirika wako. Wewe bado na nyumba ya kupangisha. Muinue Mungu kwa ajili yake. Najua hivyo vitu unavielewa, lakini nakukumbusha tu. Usipokuwa na huo moyo wa kurukaruka huku kama, sikiliza, anayependa watu wafanikiwe ni Mungu. Unapopiga magoti unalia, Baba nifanyie kanisa, nitengenezee kanisa, Baba tenda hili na hilo, fanya hili na lile. Mungu anakupima wewe. Nikamwambia watu wanatengenezewa kazini. Wito wako wanatengenezewa wapi? Kwenye huduma yako, sio nje. Mungu anapopima moyo wako, ataona ghafla anamfungulia mtu mlango, wawili watatu ndani ya kanisa. Alafu ghafla wakawa na mali. Na wanapokuwa na mali, unaona wanajenga miji yao, wananunua magari yao, wanasaidia watoto wao, Wanaleta na fungu la 10 kubwa kwako. Na wanaangalia kabisa hili la mshirika wangu fulani ambao juzi tu, na anakuja kushuhudia. Baba, mlezi wangu ndio. Pastor, ulikuwa unajua nilivyokuwa sina hata kodi. Lakini uliponiombea hapa, Mungu amefanya milango. Baba asante. Leo nina nyumba, nina gari. Watoto, wewe kwako bado unapanga. Elewa hilo ni somo lako. Unatakiwa moyo wako urukeruke kama ndama. Umwambie Mungu asante, maana umeanza kujibu. Kile ulichoweka ndani yangu umeanza kujibu. Maana amekunyang'anya vya kwako ili aone moyo wako. Baada ya muda unapofurahia hiyo baraka, si tu kwa mdomo. Unajua wanasiasa wanatumiaga huu, lakini huku hawako pamoja. Wakasema niko pamoja na nyinyi kama Radio Free Africa, kumbe hawako pamoja. Watu wamelala huko. Ni sawa watumishi? Lakini wapende kutoka moyoni mtu akifanikiwa. Maana Mungu anaangalia moyo. Biblia inasema Mungu macho ya kope za macho yake zinawajaribu wanadamu. Si tumesoma hivi kwenye Methali, kwenye Zaburi 11 mstari wa 4. Mungu yuko kwenye kiti chake, hekalu lake mbinguni, kope za macho yake zinawajaribu wanadamu. Akina nani wenye misingi? Watumishi wake. Na watu wengi wamechelewa njia zao kufika kwenye hatima kwa sababu ya wivu. Hata kama huna wivu, kuna kitu cha pili. Unaweza ukamtakia mema na kanisa likafurahi, na kupitia ule mtu watu wengi wakaanza kuja kwenye huduma yako, wanaanza kuiamini. Maana kondoo wanazaa kondoo, wanawaambia uzuri wa huduma yako. Ni sawa si sawa? Wao ndio wanakutana kwenye maji, wanakutana kazini kwao, wanakutana mitaani, wanakutana kwenye kazi, wanakutana, wanaambizana. Bwana pasta wetu, hili jambo leta kwa pasta wetu. Wanaambiza. Wahubiri wa kwanza wa injili ni washirika wako. Tunaenda sawa? Sasa cha pili, lazima uwe mwangalifu sana, usimtegemee huyo mtu. Umenielewa? Cha kwanza umeshinda, usiwe na wivu, amebarikiwa, usianze kusema mbona ameanza kubarikiwa mimi sibarikiwi. Maana yake unaanza kupata kile kibali. Sasa cha pili, kama nilivyosema, usimtegemee yule mtu. Ikipatikana shida kidogo ya karo ya shule mtoto wako, alo bwana Aroni, ndio babangu wa kiroho. Unajua alikuwa anadaiwa mahali bwana kama 250,000 hivi, sijui kama unaweza ukafanya mpango. Unajua nyie ni watoto wangu wa kiroho. Mwangalie angalie jamani. Kwa hofu ile wanasema baba hamna shida, hilo utalishughulikia. Na kweli wanaenda kushughulikia. Limetokea zila huku, alo, nilikuwa nataka kwenda Mbeya mara moja. Hebu muangalie angalie hapo. Na Mbeya nikienda nitalala lodge. Hebu muangalie angalie. Unajua nyie mmebarikiwa kwa sababu ya mikono yangu. Muwa mnakumbuka hilo. Baba, hilo tunajua tutalishughulikia. Utachelewesha shule yako. Akishabarikiwa, mpende kama unavyowapenda wengine ambao hawajabarikiwa. Ni sawa? Unaponena neno la Mungu, usiwe na kitu chochote cha kuonyesha unampiga nani au nani afikiwe na message hii. Wewe hujaonaga mtumishi, lakini sio nyie wale ambao labda hawajaja. Lakini sio nyie. Wewe hujaonaga mtumishi anasimama alafu anafundisha, baadaye anasema fulani yuko wapi? Angekuwepo na fulani, ujumbe ulikuwa unamuhusu kabisa. Alafu saa hiyo hayupo. Hiyo ni kipimo chako na Mungu. Aone wewe unawegemea kuwasema wanadamu au unasema kweli ya Mungu aliyokupa, bila kujali nani anasikiliza, nani hasikilizi. Ninapofundisha hapa, Mungu alichonipa, ninapofundisha siangalii nani yupo au hayupo. Mimi nachoangalia nafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mbingu inajua, malaika waliotumwa wanachukua ripoti kurudisha kwamba nimefanya sawasawa. Kama ni sawasawa, uwe upo au haupo, kiwango changu kinakwenda. Kiwango changu kinakwenda. Zaburi 12 mstari wa 7 na 6. Anasema hivi, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara 7.
Iliyosafishwa mara ngapi? Wewe Bwana ndiwe unayetuhifadhi, unayetulinda na kizazi hiki hata milele. Sasa anasema hivi, maneno ya Bwana ni safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi. Juu ya nchi maana yake kwa wanadamu. Sasa inamaanisha nini? Mungu anakupa maneno yake yanafanana kama mtu mwenye tajiri, mwenye fedha. Kwenye ulimwengu wa roho unaona matilionea, unaona mabilionea. Mungu anapokutengeneza amekunyang'anya vimali vyako, alafu wewe unategemea atarudisha kesho na harudishi. Lakini utaona kwenye ulimwengu wa roho unaendelea kupata kibali kwa watu, alafu unapoomba Mungu anakupa neno na ufunuo na mambo ambayo ukifundisha yanakuwa faida kwa jamii. Biblia inasema Mungu anakuwa fedha ya thamani kwako. Mungu anageuza kwako unakuwa fedha. Maana yake fedha, hakuna mwanadamu asiyeitaka fedha. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo maana yake ni katika ulimwengu wa roho Mungu anaachilia uungu wake ndani yako, material yake ndani yako. Unaposimama, Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Wanapokuja watu hata kama wana mateso, unapoachilia lile neno wewe uliojengwa ndani yako, watu wanafunguliwa, wanaachiliwa. Wanapoachiliwa huduma yako inapanuka. Lakini kwenye mwili unaona bado hujaanza kubarikiwa. Shetani anapita anasema mtu huyu ana vitu vya thamani, sawa sawa na kitabu cha Ayubu tuliosoma 22 na ule mstari wa 25. Bwana Mungu Mwenyezi atakuwa fedha ya thamani kwako. Na hapa anasema maneno ya Mungu ni safi, ni fedha ya thamani kwako. Unakuwa mtu wa thamani kuliko hela. Hela inaweza ikakwama mahali, wewe huwezi kukwama mahali. Shetani alipoona hilo, umeitwa kwa nguvu kubwa namna hii na watu wanaanza kukuelekea namna hii, ghafla anaanza kukutazamisha, mbona hata kama umefanikiwa, mbona huduma yako sio kama ya fulani? Mbona yule amefanikiwa na manyumba, angalia maisha yake, Mbona we bado? Mungu akaniambia saa ambayo alijua sasa amekumaliza kukutengeneza kwa wito wako, kwenye misingi yako. Sasa alikuwa hatua inayofuata aanze kuachilia baraka. Wewe ukawahiwa kwenye ulimwengu wa roho, ukaanza kuiga mafundisho ya fulani, ukaanza kuiga staili za fulani, ukaanza kuona huduma za fulani, ghafla ukaondolewa kwenye msingi. Sikitiko. Wana wa Israeli walifikia ukingoni mwa mto Yordani, wanangojea muujiza tu wavuke waingie kumiliki. Wametoka miaka karibu 40, wamefika hapo. Wamejaribiwa wamefika hapo. Ile wanataka kwenda kuingia, wakavurugwa fahamu zao na wale walioenda kuipeleleza nchi. Akaambia ile nchi na wala watu wewe, ile nchi ina wana warefu, majitu marefu, tumeona na wana wa Anaki huko, nyumba zao zimejengwa maboma, nyinyi hamwezi. Lakini wakasahau hakuna walienda kupeleleza, hata mmoja aliyerudi amekufa. Wamerudi wote salama. Unaanza kupewa maigizo mengine. Unamwacha Mungu aliye mkuu sana aliyetoka nawe kwenye misingi. Ukataka maendeleo haraka haraka. Mwisho unaona misingi yako inaanza kuharibika. Unaanza kuona huna amani. Unaanza kulilemea kanisa, kutaka fanyeni hivi, nifanyeni hivi. Unaiga tu. Na mwanzo haukuwa hivyo. Na Mungu alikuwa anakutunza. Mungu hakukuacha ulale njaa. Haukuaibika. Uliwasaidia watu wengi. Mungu anataka urudi kwenye msingi. Rudi kwenye msingi. Wewe ni mtu wa thamani. Mungu anataka kuitofautisha dunia hii juu ya kanisa lake na wale wanaomtumikia. Ndipo ungeona saa inapofika Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura 28. Mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya yale yote ni kuagizayo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki na kukutukuza. Tabarikiwa uingiapo, tabarikiwa tokapo. Ilikuwa limebaki hilo neno tu Mungu alilete kwako. Lakini wengi wakakoseshwa kwa kuangalia mafanikio ya watu wakaiga. Na matokeo yake nini? Baadhi ya watumishi leo, wengine wamepigwa na magonjwa, wengine na mauti, wengine kwenye miili yao maadui wamepiga magonjwa. Unapokosea njia, adui anakuja kupitia hiyo hiyo njia kukupiga kwa magonjwa. Wengine wamepiga familia zao. Wengine ni fimbo ya Mungu. Si kila ugonjwa ni adui. Wengine ni fimbo ya Mungu ili urudi. Ndio maana unahangaika hospitali, huo ni majibu. Bwana kaniambia ni fimbo yangu, kwa sababu niwaita kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana Mungu akakuleta. Hana mtu mwingine, anataka wewe ugeuke kama alivyogeuka Musa. Musa alikuwa anaambiwa na Mungu anaendaga tu. Anaona kijiti cha kinawaka moto, Mungu ni moto lao, hakiteketei. Yeye anaenda tu, anaona hii mambo ya dini dini haya, mazingaombwe labda ya huku akina kwa akina Yethro huku. Maana huyu mtu naye ni kuhani wa Midiani anaitwa Yethro. Huenda naye ana mazombwe zombwe yake. Anaendelea tu. Lakini ghafla kafika saa akaona, kwa nini nisigeuke? Biblia inasema akasema nitageuka niangalie nini maana ya maono haya. Ile alipomaanisha kugeuka, ina maana sometime alikataa kugeuka. Sometime alikataa kugeuka. Ndio maana Biblia inasema nitageuka niangalie nini maana ya maono haya. Hakutafuta maana ya hayo maono. Ukiharibiwa njia yako kwenye ulimwengu wa roho, hata Mungu akisema nayo kwa ndoto huwezi kufuatilia. Maana ulimwengu wako unagubikwa na vitu vingi, mipango mingi, ratiba nyingi. Alipogeuka ndio mwanzo wa Mungu kuanza kusema kwenye msingi wa wito wa Musa. Mungu anataka leo tugeuke. Mungu ana nguvu yake aliyekuitia, hana mtu mwingine, anataka kurudisha kwako. Atairudisha kwako, murudi umwakilishe duniani. Hana mtu mwingine. Adui akikunyang'anya misingi yako, ndio maana watu unabaki tu kuhukumu. Huna. Ukimwona fulani pale, unaweza ukapata chachu yake na wewe ukatoa ya kwako. Misingi imeharibiwa. Mtu anayetembea na misingi ya Mungu, angalia kimya, mpaka ahakikishe Mungu anasema nini. Kama hajahakikisha hawezi kusema mtumishi mwingine, maana huwezi kujua ni Mungu ama ni shetani. Kama ni Mungu ukamsema vibaya, tayari unaharibika. Sasa misingi ya watu ikiharibiwa, inakuwa kama kikundi cha SACCOS. Wakikutana watumishi ni umbea, ni kusemana. Ile hofu haipo. Na kitu kinachoondoa ina imani ya Mungu ndani ni hofu. Na mwenye hofu hakukamilishwa na Mungu. Biblia inasema. Sasa anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Anasema hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika imani. Kwa hiyo shetani ataondoaje? Anakuja kukuletea, unaona huduma ya mtu fulani hiyo ni shetani kabisa. We mwambie ni shetani. Wewe umejuaje? Angalau kwambia nilipoomba labda Mungu amejifunua kwangu, ameeleza 1 2 3. Na fulani naye aliomba akaja akanieleza 1 2. Kwa hiyo tuna mashaka huenda. Lakini wewe unabugia tu. Kimjazacho bibi, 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 unaharibu misingi yako. Ukiona watu wa namna hii, kimbia kama ukoma, unaponyesha huduma yako kama Yusufu.
Asa ingine kama hiyo huduma imeinuliwa hivyo ili watu waombe, ama mtu huyo ameharibikiwa hivi ili watu wamuombe Mungu, Mungu aseme. Kwa hiyo misingi yako isiharibiwe. Mungu akaniambia nilipotaka kuanza kuwabariki, niliwazuia kwanza wasipate pesa. Ndio maana niliachilia wapate kibali mbele za wanadamu. Na walipoona hicho kibali na jinsi ambavyo anawatumia na kuongoza, lakini walipoona huduma zingine, watumishi wengine wamefanikiwa, wakaanza kupata tamaa. Wakaanza kufanya nini? Kupata tamaa ya kutaka kufanikiwa. Kaanza kusumbua makanisa yao. Bwana akaniambia lililokuwa limebaki baada ya kibali ilikuwa nianze kuwabariki, lakini wao wakaanza kuangalia kanisa ama kuangalia watu, kaanza kuangalia mapato. Hata wale waliowategemea ghafla wakaondoka. Ili ujue ilikuwa ni shule yako. Wale watu wakafanyaje? Wakaondoka. Mungu amenipa haya ili kanisa alijenge kupitia watumishi wake, aliinue kupitia wewe mtumishi wake. Ndio maana Mungu anakukusanya hapa kuja kusema na wewe. Si kwamba Mungu hasemagi na wewe. Bwana akaniambia watakaporudi kwenye misingi wa mwanzo, hata hao watumishi nitawapa maisha marefu na kuondoa magonjwa kwenye miili yao na kwenye familia zao. Na nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu anafanyaga ishara za ajabu sana. Kila mtu atakayesikiliza mambo haya. Na ndio maana leo hatuko live, kwa sababu hizi ni siri za watumishi wa Mungu. Yesu alipokuwa anataka kusema na watumishi aliokuwa anawaandaa, akina Petro, akina Yohana, alipanda nao mlimani kwenda kuwaambia kile alichotaka kuwaambia. Na ndio maana Biblia inasema ingeandikwa maneno yote Biblia isingetosha, ingekuwa kitabu cha ajabu sana. Kwa hiyo watu wengi wamepiga simu kwenye simu za kanisa, wanasema atakuwa live, atakuwa live, atakuwa live. Hataki kula gharama kuja hapa, sengine kwa ajili ya dini yangu, dini yake, msimamo wake, yuko huko akae kwenye chumba kama vile hayupo, achukue mafundisho na sengine achukue na noti zingine akafundishe yeye huko kana kwamba ni ufunuo wake. Hapati. Haiwezi kwenda live, itarekodiwa kwa kumbukumbu inakaa. Na wala huwezi kuiona kwenye TV huko. Tuna channel 10 na vipindi vingine, huwezi kuiona. Hii ni ya watumishi special. Kwa hiyo kama wamengojea huko saa hizi wanasumbua simu zao kutwa, watashangaa na roho zao. Mbona Sumbe hayupo live? Ulilipia hata hiyo live? Wewe umelipia gharama kutoka, umeacha kanisa, umeacha mji wako, umeacha watoto, umekuja hapa. Alafu Mungu anapozungumza anakupa maarifa. Mwingine yuko chumbani, hello, hello. Hapati. Na leo Mungu atashuka kwa namna. We jaribu kufikiri, kuna watumishi hapa wametoka wengine mbali. Kuna pastor wetu hapa ametoka Marekani. Huyo hapa na familia yake. Huyo hapa. Unaweza kuketi tu, Mungu awabariki. Na ni gharama kiasi gani? Alafu amekuja tukaona naye siku ya Jumapili tulikuwa naye hapa. Baadaye kanisalimia akasema mimi nimekuja bwana, nataka niwepo kwenye hii seminar. Alafu siku zote ameenda kukaa mahali akasema wacha niombe Mungu, nataka Mungu anihudumie. Wewe unafikiri Mungu atanyamaza? Hawezi kunyamaza. Na wengine ambao mmetoka mikoani wapi, umekula gharama. Kwa hiyo Mungu ataondoa magonjwa kwenye miili yenu na kwenye familia. Na hiyo ndio itakuwa ishara. Rafiki, kama umekuja hapa na una magonjwa, una kisukari, una pressure, unaona mambo kama yaendi, leo utakapotii haya mpaka baadaye yanafutika. Mungu ana njia nyingi za kurudisha watu wake. Nataka nikwambie kwa mfano. Kuna watu waliitwa Kama nabii. Maana neno nabii lilipigagwa sana kwenye makanisa, si roho gani liingia. Kati ya huduma tano watu hawatakagi unabii kabisa. Na wale wanaopata ni kwa faida yao. Waje wanako wanataka kwenda kumuona nabii lazima ulipe hela. Wakaona ndio mtaji wao. Mimi sijui walivyoitwa. Lakini Biblia inasema mmepewa bure mtoe nini? Maneno haya hajasema nyaraka za kina Paulo, alisema Yesu kwa mdomo wake. Si ni sawa? Kabisa. Sasa mimi huko siingilii sana, lakini nataka nikwambie hivi. Kuna watu walitengwa kama mchungaji anavyotengwa, anaitwa huyu ni kuhani. Ni kuhani mfano wa Melkizedeki. Kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu, kuna mtume, kuna mchungaji. Huduma ngapi? Zote ni za nani? Za Mungu. Lakini nabii wa kweli hafunguagi kanisa. Nabii wa kweli wa Biblia hafungui kanisa. Unaweza ukawa na roho ya unabii na ukawa na mchungaji na ukawa na mtume na pia una roho ya unabii. Sio nabii. Nabii ni kitengo kama vile mchungaji alivyo kitengo. Watu wengi wamechanganya hapo. Kama umeitwa kama nabii, watu wengi mpaka na taifa watakimbilia kwako kusikia Mungu anasemaje, sio kufungua kanisa. Wewe nabii unakuwa baba ama mlezi wa makanisa yote na taifa. Waulize akina Samueli. Samueli mmoja wa manabii wakuu hakufungua kanisa, lakini alitoa mwelekeo wa Mungu kwa watu moja moja, kwa Israeli, kwa taifa. Muulize Elisha, alikuwa nabii, hana huduma nyingine, ni nabii wa Mungu. Wafalme walikuja kuuliza kwake, watu mbalimbali walikuja kuuliza kwake, hakufungua kanisa. Kina Samueli, hata kina Sauli huyo aliyetaka awe mfalme, Mungu anamchagua, maana Israeli waligeuka, wanasema sisi tunataka tufanane na watu wengine na mataifa mengine. Walienda kwa nabii Samueli, wanaenda kuuliza, punda wamepotea, wanauliza hao ina kanisa. Anakaa na wale ambao Mungu anataka na kula nao, anawaambia nenda uone kuwa mfalme, na utakutana na hiki na hiki na hiki. Anamaliza kutabiri, anawaambia wanaenda, yanatokea. Yeye anabaki kama nabii. Nabii hafungui kanisa. Nani elewa kitu nasema? Lakini unaweza kawa na huduma ya unabii, lakini sio nabii. Sema amina kama unaelewa. Wasome akina Elia kama kufungua kanisa. Lakini mataifa yalikuja. Mtu mmoja mmoja walikuja. Na Mungu akajifunua, iwe ni kwa taifa, iwe kwa wafalme. Anahukumu kwa haki. Akimaliza watu wanaondoka. Hawana kanisa. Lakini kuzimu ikaje katafuta njia. Wakaonekana hawa wanaotabiri na kufungua makanisa wanaandika watu na ndio wanafanikiwa. Huduma nyingi ya unabii wa kweli kafa. Sasa hii imebaki uzezeta tu. Wanafanya vitu vya ajabu. Ukiuliza wanaambiwa ufunuo. Kama umeitwa kuwa nabii, kuna baadhi watu ambao waliitwa kama nabii. Nabii hazunguki zunguki. Nabii anakaa ndani saa yote kama mama aliyejifungua. Gharama ya nabii ni kubwa, ni gharama sana. Watu wengine wana neema ya huduma ya unabii, lakini sio unabii. Huduma ya nabii kama huduma ya mchungaji, kama huduma ya mtume, ni watu wanaotengwa rasmi. Maelewa kitu nimesema? Maelewa kitu nimesema? Soma hizo manabii wote kwenye Biblia kama walifungua kanisa. Soma manabii wote kwenye Biblia kama walirandaranda. Leo yuko hapa, kesho anafungua kanisa hapa hapa. Hawa ni mitume tu, wamejibandika kuwa nabii.
Na watu wameibandika kwa nabii ili watu wawafuate wakatabiriwe. Na ndio maana unaona, ili ujue sio nabii wa kweli, misingi haipo. Anataka kipato. Nabii wa kweli hapokei hela ovyo ovyo mpaka Mungu amuongoze. Muulize Elisha. Muulize Elisha. Gehazi alipataje ukoma? Yeye hakuwa nabii, lakini anataka kudandia nafasi ya nabii kabla hajaandaliwa. Naamani anakuja kuombewa ukoma kwa Elisha, akapewa maelekezo, pamoja na jaribu kukataa kwa sababu ya misimamo ya dini yake alikotoka, lakini mwisho si alikubali. Alipomwona Mungu wa Israeli kwamba mikono imetakata, amekuwa kama mtoto mchanga, maana yake akapendeza kuliko alivyokuwa kijana, si ndio? Akarudi kwenda kutoa zawadi, nabii akakataa. Maana alijua Mungu hatapata utukufu, ilikuwa sio saa yake. Ndio maana anamwambia Gehazi, ni saa ya kupokea vitu hivi. Kuna saa Mungu haruhusu upokee vitu. Ndio maana hata wale wenye neema ya kuanza unabii waliuawa namna hii kwa vitu. Nabii ana sauti ya Mungu ndani yake, ana macho ya Mungu ndani yake. Zamani waliitwa waonaji. Mtu anasema ni nabii, kila kitu anakomba anakomba. Wewe si vitakuwa eh? Akani mwenyewe ambaye alikuwa sio nabii aliuawa na joho lililonointiwa kutoka kuzimu. Sembuse nabii. Kwa sababu watu wameharibiwa fahamu zao kwenye ulimwengu wa roho. Wanaona ukifungua kanisa watu 20 30 ndio mtaji. Imeharibu fahamu za watu. Bwana kaniambia nabii wa kweli hafungui kanisa. Sasa watu walikuja kwa wale ambao walikuwa ni manabii wa kweli, Mungu aliwaita. Unajua wanashawishiwa na watu. Unaona watu wanakuja. Hiyo ni kibibilia. Wanakuja wanaambia matatizo wanaondoka. Sio wanafungua kanisa. Na mwisho inakuwaje? Watu wanaanza kuambia, unaona kama akina fulani wanakuja kwako na wamefanikiwa, fungua kanisa. Utafanikiwa. Na wao wataleta watu. Unajua fulani ni mtu mkubwa, na yeye ataleta watu. Wakashawishiwa, wakafungua mabanda ya kanisa. Kutoka hapo hata wale ambao walikuwa wanakuja hawaji tena. Sasa manabii wale wakafa, wakabaki na uchungu. Rudi kwenye toba, urudi kwenye misingi yako. Wewe nani alikwambia paka kanisa ndio ufanikiwe? Nani kakudanganya? Hata ilipotokea matatizo, njaa ikavuma kwenye Israeli nzima. Nikuulize, Elia alikufa na njaa? Alikufa na njaa? Mungu alimlisha mpaka leo tunaposoma kunguru analeta nyama na mkate. Sio mchicha, nyama. Alafu Mungu analeta. Sasa sisi leo kwa sababu misingi imeharibiwa, watu wanaona tu watoe matoleo ndio nani amekwambia? Mimi nilisemaga hapa na mpaka leo, dini yangu tangu mwanzo mimi sijawa askofu mkuu. Askofu yuko hapo au hapo ndio wa Grace. Kwa sababu makanisa yana changamoto, sadaka zinapotolewa 50% iende kwa mchungaji, 50% ibaki kwa maendeleo ya kanisa. Kwa sababu wachungaji wanaanza katika changamoto, si ndio jamani? Hana kazi, Mungu anamuita kwa ajili hiyo 50%. Nilipokaa Mungu akaniambia usipokee hiyo 50%. Kanisa litapokuja kuwa kubwa utakuwa tajiri mkubwa na utaniacha. Nataka nikujengee msingi. Kwa hiyo mimi tangu mwanzo katika hali ya chini sipokeagi 50%. Nani asiyependa pesa? Lakini kwa sababu naelewa misingi, nimedhibitiwa huko. Nataka kufukuta, mwambie we, shh. Unarudi. Unalinda misingi. Unalinda nini? Misingi. Nikwambia na kitu kingine. Kanisa hili unaloona yuko mchungaji wako na wazee wa kanisa ndio wananipangiaga mimi posho ya mwezi nipewe shilingi ngapi.
Lakini Jumapili hapa na Jumaa ngapi na Jumatano kama una ibada inaweza kapata hela nyingi zikatoka hapa. Hiyo hela inayotoka karibu milioni ngapi? Milioni 3, 4 ngapi inatoka kwa Jumapili kwa kanisa. Mimi kwenye mwisho wa mwezi unakuta ni kama napewa posho ya Jumapili moja. Alafu wewe ni founder wa hiyo kazi. Misingi. Misingi. Vinginevyo ungesema na mimi ndio founder, mimi ndio naitwa Sumbe. Ungewaambia leta hela zote hapa. Kwani ungenifanya nini? Kwani utanifanya nini? Mimi si ndio ni askofu. Ndio sahi ya mwisho hapa, si ndio? Na kwa wachungaji wote wa Grace, mimi ndio kiongozi wao. Lakini sikiliza, naogopa misingi Mungu anaonipa. Likitolewa fungu la 10, kila kanisa ina utaratibu wake. Ina utaratibu wake. Ikitolewa fungu la 10 ambalo linanihusu mimi, Mungu anataka nitoe 60%. Alafu napeleka kwa wale ambao natakiwa kupeleka. 60%, nabakiwa na 40%. Misingi. Wewe unaweza, nasema wale ambao leo hawapo. Watu wanaona kanisa likifunguliwa tu Mungu yuko hapa, pako, bebe. Sikiliza, ukiona kanisa linakwenda, nenda jifunze kwa hiyo pastor, ndio utajua misingi yake. Haiendi tu kwa maneno, fungua Mathayo, ra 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 na jasho na kutoka, Mungu yuko hapa hapa hapa. Sawa, anaweza akatokezea, lakini misingi yako iliyowekewa ili Mungu akufuate ni ipi? Wangapi wananielewa? Wao unapewa milioni 1, alafu ya kwako ni 400,000. 600,000 sio za kwako. Mungu anasema za kwangu. Kwa hiyo mimi sasa kutoa fungu la 10 kama pastor, natoa fungu la 60. Kila Jumapili ikija sadaka hapa, kuna kiwango nimefikishwa cha kutoa sadaka. Kila Jumapili ni agano. Na hata kama nikuja kusali kanisani kwako, natoa hiyo sadaka. Mada Mungu ameniruhusu niwepo kwenye madhabahu yako, natoa hiyo sadaka, ni agano. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Kama huwezi kutembea kwenye miiko hiyo, mateso yanaweza ya adui yakayaleta. Mungu anakulinda kwa sababu unatembea kwenye hiyo misingi. Wewe sio bora kuliko watu wengine. Kama ni umbu tunang'atwa na umbu wote. Kama ni hali ya hewa inaweza ikachafuka ikawa ni vumbi wote. Kwani wengine wana mafua na wengine wanadumu miaka kwenda kwa miaka. Angalia misingi waliosimamia, ndipo Bwana anakuwa upande wao. Nimekupa michache tu. Kila mwisho wa mwezi hapa kuna wajane na yatima wako hapa. Wako karibu sijui wengi wamekaa hapa. Ni wajane na yatima. Na hawi tu mjane yatima kwa sababu amefika kanisani, wewe umefiwa na mume, wewe sasa ni mjane. Wewe ni Mungu anaambia huyu na huyu na huyu na hawa na hawa kila wakati. Na kila Jumapili sadaka inaitwa ya matendo makuu, ambao watu wanaponywa hapa, wanafunguliwa njia zao. Wengine kutoka nje ya nchi wanatoa ushuhuda. Mungu anasema hayo ni matendo yangu makuu. Wewe uliwahi kwenda hata hiyo nje? Si unaona wanatuma ujumbe, ni nani aliwagusa huko? Si ni mimi? Kwa sababu natembea kwenye misingi. Toeni sadaka ya matendo makuu. Wanapotoa washirika, na mimi natoa kwa unyenyekevu, kwa kusikiliza moyoni. Nikitoa zinagawanywa. Kama ni 100,000 moja, laki mbili mbili, laki ngapi zimepatikana. Viongozi wanasimama hapo pamoja na mimi, ama saa ingine naomba viongozi, wanawaeleza, wanawatia moyo, wanawagawia zile fedha. Na wao wakitoa hizo fedha wanatoa fungu la 10 ili kusiwepo na malipizi kwao. Mungu ni Mungu wa yatima na Mungu wa wajane. Kanisa ni la kwake. Wewe huwezi kusema kanisa kubwa Sumbe sasa ni tajiri. Tajiri?
Ukikaa kibinadamu huwezi kwenda. Lazima ukae kwenye misingi yako. Misingi yako ndio itamvuta Mungu aliyekupa hiyo misingi kwenda hatua kwa hatua, daraja kwa daraja. Hebu sema amina watumishi wa Mungu kama mmenielewa. Vitu hivi naweza vikakusaidia, yamkini Mungu alikuzungumzia ukafanya mara mbili mara tatu kaacha. Ndio maana tumesoma Waebrania sura ya 8 mstari wa 9. Kwa sababu hawakudumu kwenye agano langu, mimi nami Bwana sikuwajali, asema Bwana. Mungu anaangalia agano alilokuambia. Kuna mama mmoja ni mtumishi wa Mungu hapa, mmoja wa wazee. Alikaa na mimi tangu mwanzo wa kanisa. Alikuta kanisa lina watu kama 12. Ndio nimeanza mwaka 2002. 2002 mwishoni akaja kawa mshirika. Yeye alikuwa mwalimu. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anatoka kama kilomita 3 nyumbani kwake. Tunaona mshirika ametoka mbali, tena mwalimu. Oh, Mungu anipe nini? Mwalimu. Wenye ufahamu amenielewa. Hakuwahi kupata mtoto tangu 2002. Na kipindi hiyo amekaa muda mrefu na mume wake hajapata uzao. Akaja kanisani, kamtia moyo. Kanda viendelea, watu wengi wamepata watoto wao. Maana Mungu ndio anawafunguaga watu, si ndio? Na yeye yupo tu na ni kiongozi mzuri sana. Miaka imeenda. Miaka imeenda. Miaka 5 iliyopita, leo nilikuwa nakumbushwa na mtumishi mmoja. Miaka 5 iliyopita nilisimama Ngaramtoni kule nikamuita kwenye madhabahu. Usiku Mungu akanitokea. Akanionyesha mtoto wake wa kiume amekaa upande huu, kamevaa vinguo vya kiume. Nikamwambia Mungu, haya maono ni wewe? Akaniambia ni mimi. Nenda mwambie nitampa mtoto wa kiume. Miaka 5 iliyopita. Miaka 5 iliyopita. Akafurahi saa hiyo, lakini miaka yote hakupata tangu 2002. Na hiyo miaka 5 baada ya kusema hivyo neno la Mungu, mpaka nikawa naogopa, namwambiaga Mungu, mbona walisemaga? Mbona haijatimia? Amekaa. Leo navyoongea, jana nimemwombea akiwa hospitali, kapata mtoto wake wa kiume. Wengine saa nyingine wanacheleweshwa kwa sababu si wao wana matatizo, ni pasa anaandaliwa atengenezwe vizuri ili anapokuja kutokea Mungu apate utukufu na sio mtumishi apate utukufu. Ni rahisi sana sisi kushushwa na adui na kukamatwa kwenye misingi yetu. Unanena maneno matatu manne yanatokea, yanatokea. Watu ni rahisi sana kugeuka na kuanza kukutukuza wewe. Na wewe usipokaa kwenye misingi na Mungu akikuwa na kusaidia kuelekeza watu, kuna saa unalia unatubu. Mungu anakuambia wamekuamini wewe kuliko mimi. Wamekuwekea tegemeo wewe kuliko mimi. Kwa hiyo nakaa, mwaka juzi Mungu ananiambia kaa mbele zangu wiki nzima, sili, sinywi, kosa si langu. Mwaka juzi Mungu akaanza kuniambia nimekufikisha kwenye kiwango ambacho nilikuitia tangu mwanzo. Ukiitwa usifikirie huduma itatokea kesho. Waulize watumishi ambao wana neema wamefika mahali, ambao wametembea na Mungu. Wacha hao ambao wanaenda kuzimu wanafanya maagano wanakaja na vituko tuko. Nenda wale ambao wamefanya agano na Mungu na wamemtunza Mungu kwenye misingi. Nenda hao watakwambia. Nenda hao watakwambia. Watakwambia. Kama waliwapata hao watu kirahisi tu, pepe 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 pepe. Anajengwa yeye kwanza kwenye hiyo huduma. Na ni gharama. Ajengwe yeye kwanza, ajengwe watoto wake, ajengwe mke wake. Utapitishwa. Na unatakiwa useme ukweli. Vinginevyo utapindisha injili. Alafu maksi zako zinapunguzwa. Saa hiyo Mungu ananiambia umefika kiwango. Unajua roho yangu nikafurahi. Akaniambia hakika utaniona kwenye ibada. Nikamwambia Mungu, nimekusubiri miaka mingi, nimetukanakwa, nimebomolewa kwa kanisa, nimefanywa hivi Mungu, nikalia. Kaniambia nimekuja. Isaya 59 ndio alinitokea mstari wa 19. Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao ukiendeshwa kwa pumzi yake. Bwana hakika nakuja. Nilipokuja kwenye ibada, hata mimi nikawa nalia katikati ya ibada, Mungu anavyofanya huduma, anavyofungua watu. Kila namwambia Mungu umefanyaje? Ananiambia nilikupima wewe ukafaulu. Nimeanza kuja. Kwa nikitoka kila siku mimi ni kwenda kuanguka tu kulia. Namwambia Mungu ni wewe. Hata ukoo wangu hakuna aliyewahi kuwa Mkristo. Ni wewe. Nalia wewe. Unajua ukianza mara ya kwanza ni kama unakaa hofu hofu, unavyoendelea ni kama inakuwa kama ya kwako eh? Na watu wanavyokutukuza, wanavyotoa ushuhuda. Sasa haijaisha muda mno kaniambia, sikiliza. Mioyo ya watu imekuelekea wewe na sio mimi. Majibu yao wanaona ni wewe sio mimi. Kwa hiyo ni chukizo. Naambia Mungu sasa nifanyeje? Kwani mimi nimewaambia wanielekee? Sina kuhubiriki wewe, kuna mahali nimejisema mimi. Nikamuona kwenye maono Musa ameanguka pu. Anaomboleza. Mungu ananiambia makosa alikuwa sio ya Musa, ya wana wa Israeli. Na wewe anguka mbele zangu, waombee rehema, toba. Alafu akatokea kabisa siku 6 ya 7 ndio uende kanisani. Siku 6 hauli, haunywi watu wa Mungu. Kosa si langu. Vinginevyo ungeinuka na injili hapa. Ungesema nyie mnanitegemea mimi sio mwana. Utawararua. Mungu anambia hili ni fundisho lako. Ujue mioyo ya wanadamu inavyogeuka. Kote. Wiki nzima nakaa chumbani nalia. Nawaombea rehema, natubu. Na mimi mahali popote ambao nafsi yangu ilijaribu kuinuka Bwana, kwa sababu ni utumishi wako, nikaonyesha watu kama mimi ndio naweza, nisamehe Mungu, nirehemu, nirehemu, nalia, nalia. Siku ile ya 5 usiku, badala kufika ya 6, Mungu nikaona mkono kaniambia enough is enough. Nimekusikia. Nimelirehemu na kanisa langu. Anayegeuzaga mioyo ni Mungu, na anayeharibuki mioyo ni shetani. Kwa hiyo ukija kupambana nao kimaandiko utaendelea kuharibu zaidi. Lakini ukipambana nao kwa Mungu, Mungu anaenda kutengeneza zaidi. Linakuwa kundi moja, mchungaji moja wa kondoo, Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Kwa kuwa sisi wote hapa naamini ni watumishi wa Mungu, tujipeleke mbele za Mungu kwa toba na kwa kilio. Kwa yeyote ambaye anajua msingi wake aliopewa na Mungu kwa namna moja au nyingine umeharibika ama hauendi sawa, usiogope kwenda kwenye toba. Kwenda kwenye toba sio mimi najidhalilisha kwamba naonekana si mtumishi. Never ever. Kwenye toba ni hatua ya unyenyekevu. Mungu anikague nirudi kwenye nafasi ambayo Mungu aliniitia. Ndio maana wakati ananifundisha juu ya nabii wa kweli, akaniambia nabii anakaa ndani. Nabii hatembei. Nabii muda mwingi atakwenda mahali ambapo nimemwagiza tu na kurudi na kujificha. Anangojea kinywa changu ndipo atumie kinywa chake. Kama yuko nabii mahali hapa, utubu na kulia na kuomboleza, urudi kwenye misingi. Watu walikudanganya wakaambia watu watakuja, na ukaanza kanisa, mwisho likaisha. Angalia misingi yako. Lakini kama umeitwa mchungaji ukapewa na neema ya unabii, hiyo neema ya unabii sio kila siku ni nabii. Unaona inafutika, inakuja mara moja moja, hiyo ni kusaidia kundi. Lakini nabii anatengwa kama nabii.
Bwana, ufungue mbingu kwa ajili yetu, maana tumekuja mbele za uso wako. Wewe pekee utusaidie, maana ulituita kwa wito mkuu, ulituita kwa wito mkuu Yesu. Bwana, tumekubali, utusikie, rudisha misingi uliyotuitia, misingi uliyotuitia Baba, turudi katika hiyo misingi. Raba raba bashaya rama raba loria basi naraboria masata baribolo narabaloria masita rabalo. Wewe unatupenda, ndio maana unatusemesha tena, ndio maana unatusemesha tena Yesu. Bwana, tumekubali watumishi wako, tumekuja mbele za uso wako. Mailo rabashita, tusikie tunapoomba, wasikie watumishi wako wanapoomba. Upe neema na kibali, neema na kibali, tupe neema na kibali Yesu, neema na kibali, tupe neema na kibali, tupe neema na kibali Yesu. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my soul, my Lord,
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama tumekusanyika hapa watumishi wako, umewaita mwenyewe kwa utukufu wako, na si kwa uwezo wao, ila alikuwa ni uwezo wako. Na sasa wamekubali kutii na wako mbele zako. Nachoomba Mungu, fungua mbingu kwa ajili ya kutuhudumia. Wahudumie, maana hawana mtu mwingine ama hawana Mungu mwingine zaidi yako wewe Bwana uliyemleta Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wetu. Tazama Baba, Mungu wa Ibrahimu, wengine walifikiri ni magonjwa tu kwenye miili yao, wakaona magonjwa ya kawaida, lakini ukaniambia ni fimbo yako ili kuwarudisha katika misingi. Ninaomba Mungu, na wako wengine ambao ni wagonjwa lakini ni adui aliwafanya hivyo, ni uonevu wa adui. Hivyo kwa sababu hiyo Baba, ndio maana tumeporomoka mbele zako kutubu na kuomba. Lengo tumerudi mbele za uso wako, maana tumejua ni mahali gani tumeharibu msingi. Kwa kuwa tumetubu mbele za uso wako na tumeomba rehema, naomba tusikie, naomba turehemu kwa damu iliyomwagika msalabani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, kama mtumishi wako ulionipa neema ya kusimama mbele ya watumishi wako, ninakuita Bwana, pale ambapo walikuwa wamekosa kwa sababu ya kutokujua, ninaomba rehema Mungu, ninaomba rehema. Na pale ambapo walikuwa sababu ya watu wako kukamatwa bila kujua, ninaomba warehemu, naomba warehemu, ili Bwana unapowaridhia magonjwa yaweze kuondoka, mapigo yaweze kuondoka, mapigo kwenye huduma zao, mapigo kwenye miili yao, mapigo kwenye familia zao yaweze kuondoka. Mungu mponyaji mkuu uliyemwambia Israeli katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka sura ya 15, Bwana walisema mstari wa 26, mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye. Waponye watumishi wako Mungu, kila aliye na mateso, kila aliye na mateso, kila aliye na mateso, vifungo vya kuonewa na maadui na kusababisha magonjwa, na amuru hayo mateso kwa mamlaka yako Mungu. Baada ya kuomba rehema, warehemu tu Bwana, na mkono wako ushuke uwaponye watumishi wako, maana ni wa kwako. Wamekubali kurudi kwenye misingi uliowaitia Bwana, nao wataisimamia kwa uaminifu. Nami ninakusihi Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu yoyote iliyoharibu misingi ya watoto wako, ikaleta huzuni, ikaleta maombolezo, ikaleta magonjwa, ikaleta tafaruku, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Ninaharibu hayo magonjwa. Ninaharibu hayo magonjwa kwenye miili yao. Ninaharibu hiyo nguvu ya mapigo kwenye miili yao. Maonevu ya adui, magonjwa ya adui, ikiwepo pressure, ikiwepo pressure, ikiwepo pressure, pressure ya kipepo, pressure ya kiadui, pressure ya kiagenti, pressure ya laana walionaliwa watumishi wako. Na ing'oa hiyo pressure, na ng'oa hiyo kisukari, na ng'oa hiyo magonjwa, na ng'oa hiyo faraka, na ng'oa hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Naachilia uweza wako na nguvu ya kuponya, naachilia uweza wa kuponya, uweza wa kufungua. Nafungua fahamu zao. Kuna watu wako mahali hapa, kuna watumishi wako hapa ambao Mungu ananiambia niombe ufahamu wako wa rohoni, maana kuna watu walipewa nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, na wewe unajijua ulipewa nguvu kubwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kusaidia watu wengine, na wakakufunga ufahamu wako wa rohoni, na ile nguvu ikaanza kuondoka taratibu. Nisikilize tu, maana Mungu yuko hapa, anataka sasa kukudhihirishia wito wako. Bwana ananiambia alikupa nguvu kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu, na kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mtu mkubwa sana, lakini kilichotokea, maadui walikuletea vyakula vya kufisha. Maadui walikuletea vyakula vya kufisha. Ulipokula hivyo vyakula, wewe ukiona ni washirika tu, wewe ukiona ni watu wazuri wamejisikia, lakini walikuwa na msukumo ndani yao wa nguvu ya maadui. Ulipokula hivyo vyakula, wengine wamekula vinywaji wakafishwa. Ulipofishwa, maana yake ile nguvu ikaanza kuua huduma yako ndani kwa ndani, maana imenenewa katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu kwenye tumbo lako, ninaharibu hiyo nguvu kwenye ufahamu wako. Wakafunga ufahamu wako wa kiroho. Ufahamu na ufunuo uliokuwa unaupata na maono uliokuwa nayo yakastak, yakastop, yakasimama, mpaka unapoona tena, mpaka uombe muda mrefu, mpaka ukae muda mrefu. Nguvu ya Mungu iliyokuwa inatembea na wewe ghafla ikaanza kusinzia, hiyo kitu kikaanza kuondolewa. Na amuru kutoka sasa, waliofungua fahamu zao za rohoni kupambana na huduma uliowekewa ndani yako, hiyo nguvu ya kiajenti, hiyo nguvu ya vyakula vya kufisha ulioletewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru hiyo roho, ninaamuru hiyo nguvu ivunjike. Vunjika, ondoka kwenye ufahamu wa mtumishi huyu, ondoka kwenye tumbo la mtumishi huyu, ondoka kwenye anga lake, ondoka kwenye maisha yake, ondoka kwenye wito wake, ondoka kwenye wito wake, ondoka kwenye misingi yake, kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wafungua, nafungua fahamu zake za rohoni, nafungua fahamu zake za rohoni, nafungua fahamu zake za rohoni. Ile neema uliyowaitia Bwana, naomba irejeshe juu yao. Ile neema uliyowaitia Mungu irudi juu yao, maana wamewainua kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu nasema na majini, majini yaliyopambana na wewe muda mrefu, majini, nasema na majini yaliyopambana na wewe. Kuna majini yalirushwa kupambana na wake za wachungaji, kuwaona wake waume zao kama vile sio waaminifu, wakiwahisi vibaya, wanawahisi kwamba wanatoka nje ya ndoa, wanawahisi kwamba wanavuruga kanisa. Nasema hayo ni majini kutoka kuzimu, ili kuwachanganya wanandoa kwenye huduma zao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana yamekaa kwenye anga, yanampa mama mchungaji tafsiri, yanamwambia mume wako sio mwaminifu. Kuna baadhi ya wamama wachungaji nao wamepata mashambulizi hayo, wanaona waume zao kama si waaminifu kwenye ndoa, wanaona si waaminifu kama vile ataanguka na washirika. Kila wakati anateseka fahamu wake na kupata tafsiri sio sawa. Ninaharibu hiyo nguvu ya majini, iondoke kwenye huduma ya watumishi hawa, iondoke kwenye anga la watumishi hawa, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ananiambia wako baadhi ya watumishi ambao mwanzo walikuwa wananena neno la Mungu kwa ujasiri na kwa ufunuo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini walipopita kwenye mambo magumu ya kukataliwa, ya kusengenywa, wakaumizwa mioyo yao, ikafika mahali wakaanza kugombana hata kibinadamu. Bwana ananiambia Nikwambie, uingie toba ya kunyenyekea kwa siku 3 ili urudishe ule ujasiri. Maana wengine wameogopa kufundisha hata fungu la 10. Wanaona wakifanya namna hii itaonekana kama wanatafuta fedha. Kwa hiyo anga lako limeingiliwa. Mungu anataka alivyokuita mwanzo, ile nguvu irudi, ule ujasiri urudi. Si kwa sababu nahubiri kwa sababu nataka fedha. Unahubiri ili watu wabarikiwe na Mungu awe katikati yao. Unahubiri ili Mungu atokee katikati ya kanisa, ili kwa sababu ya neno lake. Bwana ananiambia nikwambie, hata kama huna mavazi, hata kama huna nyumba, hata kama unavyo hivyo, usiache kunena neno analokupa kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafungua kila kifungo. Wengine wamekosa ujasiri baada ya kunenewa maneno magumu, wakisimama mbele ya madhabahu wakiangalia wale watesi wao, wanashindwa kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana anaambia rudi unene neno lake kwa ujasiri, na kila nguvu iliyoshika ufahamu wako unafunguliwa sasa hivi. Kuna watu walishikiliwa fahamu zao za rohoni, walishikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakafanywa kitu kibaya, wakaletewa woga, wakaletewa hofu, ili watu watanionaje, nikisema hivi takuwaje? Bwana anaambia kataa hiyo nguvu waliokufunga nayo kwenye ulimwengu wa roho, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vinywaji, wakakupa vitu vya kufisha, ikaanza kuondoa ile nguvu Mungu aliyokupa hatua kwa hatua, na yale matendo ya mwanzo ambayo Mungu alikuwa amekupa yakaanza kuondoka. Rudisha kwa jina la Yesu, na rudisha kwa jina la Yesu. Na kila nguvu iliyoshambulia ufahamu wa rohoni, na iharibu hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na wafungua watumishi wako, na achilia ulinzi wako juu yao, ulinzi kwenye fahamu zao, ulinzi katika usikivu wao, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwafunike e Bwana, kibali chako kiwe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa kuwarudisha katika misingi. Unawarudisha watumishi wako katika misingi uliyowaitia. Nguvu kubwa waliokuwa nayo watumishi wako wa ulimwengu wa roho, ninaomba irejee tena wako, maana wako wenye vitu vikubwa sana waliowawekea kwenye ulimwengu wa roho watumishi wako hapa. Naomba Baba, fufua kazi yako ndani yao, fufua kazi yako ndani yao. Roho Mtakatifu, fufua kazi yako ndani ya watumishi wako kwa jina la Yesu, na magonjwa yasiwe juu yao. Wawe na kibali kikubwa kama mwanzo wa huduma zao, wawe na ujasiri mkubwa kama mwanzo wa huduma zao, wawe na kibali kikubwa kama mwanzo wa huduma zao. Maadui wakawe chini yao, maadui wa msalaba wakawe chini yao, wawe juu ya maadui wote, wawe juu ya wachawi wote, wawe juu ya maajenti wote, wakubwa kwa wadogo. Nguvu yako iwe juu yao. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu inarudi ndani yako. Jesus. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kuja upya ndani yako. Yes, pokea ile nguvu ya mwanzo Mungu aliyekuitia, ambayo ulikuwa huogopi lolote linalotokea, unainamisha kichwa, unaomba, unaona kitu mbele, unainama, unainuka ukiwa na ujasiri, unakwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, huangalii matukio yanayokuzunguka. Ulikuwa unamwangalia Mungu anayesema. Naona hiyo nguvu inarudishwa kwa jina la Yesu. Naona uweza ule unarudishwa kwa jina la Yesu. Yes, ile nguvu inarudishwa kwa jina la Yesu. Ile nguvu inarudishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jesus. Ile kibali kinarudishwa. Walikuondolea kibali baada ya kukunena vibaya, nao ukayapokea mambo hayo moyoni, yakakuumiza, yakawa kama road block kwenye moyo wako. Kibali chako kinarudishwa. Kibali chako kinarudishwa. Jesus. Jesus. Kuna watu walijitenga na wewe wakakunena vibaya. Kuna watu waliinuliwa na adui wakanena mabaya juu yako, wakapiga moyo wako. Mungu ananiambia kwa kuwa umeingia toba, kibali kinarudishwa. Kibali kinarudishwa. Kwa kuwa umeomba rehema, Na ukaingia toba pasipo kujihesabia haki. Mungu anaambia narejesha kibali changu kwa watumishi wangu, narudisha hiyo misingi ya mwanzo, wakatumika kama mwanzo, wakawa wajasiri kama mwanzo, nikawatumia kwa ishara na miujiza kama mwanzo, wakalea roho za watu kama mwanzo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Nafungua na macho yao ya rohoni Bwana, macho yao ya rohoni yaliyotiwa giza, naachilia kufunguliwa macho yao ya rohoni. Macho yako yatiwe nuru. Macho yako yanatiwa nuru sasa. Macho yako ya rohoni yanatiwa nuru. Macho yako ya rohoni yanatiwa nuru. Mara ya tatu macho yako ya nuru yanatiwa nuru katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichofungia huduma yako, kila kifungo kilichotamkwa sirini na wazi na maajenti na maadui na shetani, kila kifungo kilichofunga huduma yako katika jina la Yesu Kristo, na haribu hiyo nguvu iliyofunga hayo mafundo saba, hayo mafundo saba na haribu kuanzia la kwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua fundo la kwanza waliofunga huduma yako, nafungua fundo la pili, nafungua fundo la tatu kwa jina la Yesu, nafungua fundo la nne kwa jina la Yesu, nafungua fundo la tano kwa jina la Yesu, nafungua fundo la sita kwa jina la Yesu Kristo, nafungua fundo la saba na la mwisho kwa jina la Yesu. Yavunjike mafundo yote, yavunjike, yaachilie huduma yako, yaachilie macho ya rohoni, yaachilie nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu, roho ya kukusanya wanadamu, roho ya kukusanya kanisa, na irejesha kwako kwa jina la Yesu. Walikuachia unyonge, kataa roho ya unyonge. Walikuachia unyonge kwenye huduma yako ili uwe mnyonge, uwe mnyonge tu. Kataa roho ya unyonge, mtumishi wa Mungu, kataa roho ya unyonge, roho ya kujifili wewe sio kitu. Kataa hiyo nguvu. Wewe una dhamana ya Mungu aliye hai. Mailoria masata masika ritoroboboshika ratamasanda ratamarobo ratamasaya ratamaro ratanarita ratarabo ratamasita ratarababasha ratabarabasa ratarabobo. Wao walikufunga mafundo saba, nguvu ya majini walikufunga mafundo saba. Naona Mungu ameshuka na malaika wanakatilia mbali yale mafundo saba kwenye maanga ya makanisa yenu, na wanaachiliwa malaika saba wenye nguvu ya Mungu kuyalinda makanisa yenu, sawa sawa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwa yale makanisa saba, na kila kanisa alikuwepo malaika. Naona malaika saba wanaenda kila kanisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaona kwenye maanga ya makanisa yenu maadui walifanya vitu vibaya, walifunga makanisa yenu, nguvu ya majini ikafunga mafundo saba. Mungu ameyafungua. Ninaona malaika saba wamesimama kwenye makanisa yenu, na hawa malaika saba Bwana anawaambia hawataondoka kwenye makanisa yenu. Maana walitafuta walipokosea msingi, Mungu aliondoka. Alipoondoka manake ulinzi uliondoka, ikabaki neema kama mwenye haki tu. Maana Mungu anakufuata kama ni huduma, si kwa sababu ya utakatifu. Utakatifu kila mtu anapewa, ila kila mmoja ataenda mbinguni. Lakini ukipewa misingi kwa ajili ya roho za watu, unapaswa kulinda hiyo misingi. Mungu atakufuata kwa sababu ya hiyo misingi. Sasa ulipokoseshwa na maadui ama ukakosea, ninaona mafundo saba walikuja wakafunga, alafu mashetani yale majini yale yakafumamia. Sasa wakati na unatubu na kuomba wakati huu, naona wameshuka. Mungu anaponiambia haribu hayo mafundo saba, ninaona yanafunguka, yanakatwa, yanafunguka, yanakatwa. Baada ya hapo aliandikia makanisa yale saba, yakiwepo ya Waefeso, Laodikia, makanisa saba ya Sardi, nao walituma malaika saba.
Bwana anambia sasa anachofanya, badala malaika moja moja, kila mtumishi aliyekuja na kujinyenyekesha, malaika saba wako kwenye kanisa lako. Maana Mungu anarudisha misingi, wao watakulinda. Watalinda hiyo misingi. Anarudisha. Naona malaika saba wenye jina la Mungu, kama alivyosema katika kitabu cha Kutoka 23:22, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe dhambi zenu, maana jina langu limo ndani yake. Malaika wako hapo. Wako hapo. Na kuna watu wamewekewa kitu kikubwa sana. Ninyi, kuna baadhi ya watumishi ni wakubwa kwenye ulimwengu wa roho. Waliwekewa nguvu kubwa ya kumwakilisha Mungu na walikuwa wanamwaibisha shetani kila mahali. Lakini walipofungwa hayo makanisa, unajua unyonge ulitoka wapi? Mungu ananiambia wakamea unyonge. Wakati ulikuwa unakemea unyonge muda mfupi. Unyonge ni hali ya kutokujiamini. Unajua ilitokea wapi? Ilitokea wapi? Watu walikuwa wanakuja kanisani baada from nowhere, wewe uliwapenda ukawachukulia kama ndugu, ukawapenda, ukawapenda. Mungu anaambia ulikuwa ni upendo wa agape wa kibinadamu, upendo wa Mungu na kiasi. Ndio maana maadui walijipenyezea hapo hapo, wakaanza kuleta vitu vyao. Ishara yako ni nini? Uliona unahubiri vizuri, unawapenda, lakini kanisa ni kama wanakuja wanatokea mlango huu, wanakuja hapa wanakaa siku mbili tatu, wanatokea hivi. Kanisa haliongezeki. Lakini kuanzia sasa unakwenda kuongezeka. Na Bwana anaambia ishara hii inaenda kufanyika kwa haraka. Na inapofanyika kwa haraka, kumbuka, Bwana anaambia kumbuka yale niliyosema kama msingi, na mengine atakuongezea kama msingi niliyojifunua kwako. Kama msingi niliyojifunua kwako. Mungu anatendaje kazi? Hata waje maelfu, hata waje na mawaziri, hata waje na wakuu, waangalie wote kama mtu mmoja katika mwili wa Kristo.